Kupata dhoruba kubwa ya kupigwa wale Makureishi katika vita vya Badri ambavyo masahaba walikuwa wapo wachache sana. Kwa hiyo walipata athari kubwa, na Allah tabaraka wa taala aliwaambia laqad nasarakum Allahu bibadri wa antum adhilla, Allah amekunusuruni katika vita vya Badri hali ya kuwa nyinyi ni wanyonge, hali ya kuwa ni wadogo. Masahaba walikuwa kama 313. Kwa hiyo baada ya hapo wale akina Abu Sufyan wakajipanga, wakaona kwamba lazima sisi tupambane katika kulipiza kisasi. Ndio ikawa sababu ya kupatikana hivi vita vya Uhud ambavyo katika historia ya Uislamu ni vita vya pili kwa ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa yeye ni amiri jeshi, aliwapanga masahaba na akawaambia wengine wapande baadhi yao katika kilima hicho hapa tunapokiona kulia, na akawaambia msishuke hata kama tutakuwa tumeshinda vita, msishuke. Wengine wakawa katikati ya maaraka wanapambana na huyo sahabi aljalil mkubwa kabisa, ami yake Mtume Hamza bin Abdul Muttalib, ni ami yake Mtume na ni ndugu yake vile vile, kwa sababu walinyonya naye. Ndio walivyokuwa Waarabu, yani mtu anakuwa ni ami yake lakini pia ni ndugu yake. Kwa hiyo yeye pia alikuwa ni katika wale majemedari wa mwanzo katika kuiongoza hii vita akisaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tayari Waislamu walipoona kuna ushindi mwanzoni, wale ambao Mtume aliwaambia msishuke, wakashuka kwa ajili ya mambo ya ngawira na mambo mengineyo. Wallahi ikasababisha matatizo makubwa sana, kwa sababu alikuwepo Khalid ibn al-Walid. Huyo Khalid ibn al-Walid alikuwa ni miongoni mwa Makureishi wenye kujua sana mbinu za kivita. Alivyowaona kwamba wale Makureishi masahaba wameshuka, kwa hiyo yeye akalizungurusha jeshi likawa juu ya mlima, wakawa wanaangalia watu kwa chini masahaba. Kwa hiyo wakawapiga sana mpaka Mtume swalla salam naye akapata dhoruba na akauawa Mus'ab bin Umair kutokana na ile yeye alikuwa akimkinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauawa vibaya sana pamoja na masahaba wengineo zaidi ya 70 ambao walizikwa katika viwanja hivi. Na hata Mtume wakasema inna nabiyya mata, Mtume naye amekufa. Kwa hiyo hii ni maaraka, sehemu ambayo yenye historia kubwa sana ya Uislamu. Mbele yetu pia ni Jabal Uhud ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam amelitaja kwamba hii Jabal Uhud yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali ambalo sisi tunalipenda na lenyewe linatupenda. Nabii sallallahu alaihi wasallam alipanda hili jabali na likatikisika. Imekuja katika riwaya alikuwa Mtume yeye na Abu Bakar radhiallahu anhu na Uthman pamoja na Umar ibn al-Khattab. Farajafa aljabal, ili jabali likatikisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakanyaga mguu wake akaliambia, uthbut, tulia wewe jabali, fama alayka illa an-nabiyyu wasiddiqu washahidan, kwamba haujui kwamba juu yake yupo nabii mtume, lakini pia yupo Abu Bakar ni Siddiq, yupo mashahidi wawili. Mtume anawaita mashahidi wawili kabla hawajafa, na hii ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi mu'jizatu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi taklimi aljamadat, ni miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvisemesha hivi vitu ambavyo jamadat visivyokuwa na uhai. Kama Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba akiegemea katika jidh'un nakhli, kigogo cha mtende, lakini akapatikana sahaba akamtengenezea mimbar yenye ngazi tatu. Mtume akawa anatoa katika ile mimbar, kile kigogo cha mtende kikawa kinalia, yani hanin. Mtume anasikia sauti. Kwa hiyo Nabii sallallahu alaihi wasallam anashuka anakwenda kukinyamazisha. Tazama, hii ni katika sharaf na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Jabal Uhud ambao kuliambia litulie, lakini pia ile jidh'un nakhli, na vile vile katika al-Bukhari Mtume anasema nalielewa jiwe katika Maka lilikuwa likinitolea salamu. Kwa hiyo hii ni katika miujiza ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanazuoni, kwa nini ile jabali lilitikisika? Anasema ni farahan liman raqiyahu min ashurafa, Ni kwa furaha, kwa sababu waliopanda walikuwa ni watukufu. Kwa hiyo likatikisika kwa furaha. Kwa hiyo Mtume akalituliza, akaliambia uthbut, tulia ewe jabal. Kwa hiyo hapa wamezikwa shurafa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana ami yake Hamza kwa sababu alimuhami sana na maadui. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitokea Madina anakuja kuzuru hapa Uhud, kuwazuru hawa masahaba watukufu kabisa. Nasi tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kufika katika eneo hili na kuzuru, na tunachotakana ni kutoa salam, assalamu alaikum ahla diyar darul qaum mu'minin wa inna insha Allahu bihi lahiqun. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo palipiganwa vita vikubwa. Vita vya Uhud ni miongoni mwa vita ambavyo ni maarufu sana katika historia ya Uislamu. Kwa hiyo tumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika katika mahala hapa patakatifu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Iliyofuata hapana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma atina imanan kamila wa amanan daima wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a. Allahumma atina nufusana taqwa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.